Na mwanaume bora kuliko Abu Bakri. Umar bin Khattab alikuwa ni mtu mwenye kuelewa maneno kwa undani wake. Aliyaelewa maneno haya ya Mtume. Aliporudi kwa Hafsa akamwambia, ya Hafsa, abshiri, ewe Hafsa, furahi furahi. Wewe umeshaelewa? Wewe umeshaelewa? Ataolewa Hafsa na mwanamume bora kuliko Abu Bakri. Hujaelewa? Kwa hiyo yeye anaenda kumwambia binti yake furahi. Baada ya Mtume kumuoa Hafsa, Abubakari ndio akamwambia kwamba siku ile uliponiambia habari ya kumuoa Hafsa nilinyamaza kwa sababu jibu langu lingefichua siri ya Mtume, sababu nishamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anamtajataja sana Hafsa. Dharura shehe. Sijui umeelewa vizuri? Kwamba ningesema lakini bwana mimi si hapana, kwa sababu nimeshamsikia Mtume. Sasa isiwe kufanyaje kuliana timing. Umeshamsikia Mtume anasema sema. Kwa hiyo mimi siwezi kuambia bwana hapana. Kwa sababu yupo bwana mkubwa wenyewe huku nyuma anakuja, ningekuwa nafichua siri ya nani? Ndio maana niliamua kunyamaza. Kwa sababu jibu langu lingekuwa ni kufichua siri ya Mtume. Kwa Mtume akamuoa nani? Hafsa binti Umar. Kuonyesha ile nini nimesema, tuko kwenye hikma ya ngapi?
Ijtimaia.
Hikmatu ijtimaia. Mtume anajenga mahusiano mazuri na masahaba zake kupitia ndoa. Kwa hivyo yeye akaoa kwa masahaba zake wakubwa wawili, na yeye akawaozesha mabinti zake kwa masahaba zake wengine wale wawili. Akamuozesha Uthmani Zainab wa Ummu Kulthum, na akamuozesha Ali Fatima bintu Rasul. Unanifahamu vizuri?
Naam.
Hii inaitwa hikmatu ijtimaia. Sasa nakwenda kujibu lile swali niliuliza, kwa nini niliitwa Kishki? Ndio tulikuwa kule na maswali haya yote tumekuja huku, nilikuwa najibu, nimesema nitaliacha la nne limebaki, hikmatu siyasi.
Malizia Sheikh.
Si nitarudi Kahama?
Malizia bwana.
Oh. Na
Malizia. Allahu
ni kitabu kiko kitabu nimekitaja, utasomewa na mashehe. Aha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoa yake, hikma ya nne ni hekima ya kisiasa, kwa kumaliza uadui na baadhi ya maadui zake wakubwa sana kupitia ndoa. Mtume alimuoa mwanamke anaitwa Ramla bintu Abi Sufyan. Unafahamu historia ya Abu Sufyan? Jinsi alivyokuwa adui mkubwa anayepanga mipango ya kumaliza Mtume na Uislamu. Sasa nilikutajia Zainab bintu Jahsh alikuwa na kaka zake wangapi? Si nilikutajia mwanzo kama tulikuwa pamoja. Nilikutajia alikuwa na Abdullah ibn Jahsh wa Ubaidullah. Ubaidu alikwenda hijra, aliyekuwa ndio mume wa Ramla bintu Abi Sufyan. Wanamtaga nani? Ummu Habiba. Si ndio? Ummu Habiba alikuwa ni mke wa Ubaidullah ibn Jahsh ambaye alipofika huku Habasha, alipofika Ethiopia akaingia katika dini ya Kinasara. Simeelewa vizuri. Baada ya pale ikawa huyu mwanamke Ummu Habiba anafikiria sasa akirudi Maka kwa baba yake. Baba yake ndiye adui mkubwa wa Uislamu. Vipi kuhusu imani yake? Naeleweka kwamba wamekimbilia Habasha kulinda imani zao. Atakaporudi Maka hana eneo la kwenda zaidi ya kwa baba yake. Baba yake ni katika orodha ya maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mawili, ama aache dini, si ndio bwana, aache Uislamu wake kwa kuridhia, kwa kutafuta radhi ya baba yake, au akatafute sehemu nyingine ya kuishi. Si nafahamika vizuri? So niende tu haraka haraka nimalizie. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa. Tena inasemekana alitoka Habasha Ummu Habiba Ramla kwa kutolewa mahari na mfalme Najashi na kwenda kuwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wapi? Madina. Kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyani, tayari Abu Sufyani akasema kisu kimefika kwenye mfupa. Lugha hii inaeleweka? Kisu kufika kwenye mfupa. Maanake sasa kumbe sio tu Muhammad kama Muhammad. Sasa nikipambana napambana na mkwe. Maumivu ya kumuumiza Muhammad ni kumuumiza binti yangu. Kwa wanaeleza kwamba ndoa hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Ummu Habiba ilianza kuulainisha na kuulegeza moyo wa Abu Sufyan kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza, mfano wa kwanza. Mfano wa pili, kwenye hikmatu siasia, Mtume alipigana vita vya Bani Mustaliq, walikuwa ni koo ya Mayahudi. Katika wakeze Mtume yuko mmoja katika wakeze alikuwa ni Myahudi, tena wanasema nasabu yake inagota kwa Harun ibn Imran. Anaitwa nani? Mashekhe. Naam, Juwairia bintul Harith. Sawa, huyu aliingia mikononi mwa mateka katika vita vile. Yaani baada ya Waislamu kushinda vita hivi, Juwairia tu pamoja na Safia, niseme yote wawili kwa pamoja, lakini kwenye vita vingine nimalizie tu hapo kwa maana ya hekima ya kisiasa. Baada ya Juwairia kuingia katika mateka mikononi mwa Waislamu, Mtume akampa option kwamba ili kuwa huru kuna mambo mawili, sawa bwana, badala ya ile fidia ya kujikomboa, kwamba ukubali uolewe na mimi ili uwe huru, kwa maana ya kuwa ndio kama fidia, si ndio bwana, ili hawa masahaba wakuache, au utafute fidia ya kujikomboa kutoka mikononi mwa Waislamu. Sijui tuko pamoja ha? Ha? Juwairia akachagua kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomuoa tu Juwairia, masahaba wakasema kwa kitendo cha Mtume kumuoa Juwairia hatupaswi kuendelea kuwashikilia mateka mashemeji wa Mtume. Sijui naeleweka? Yaani Juwairia alikamatwa pamoja na wenzake. Sasa kile kitendo kile cha Mtume tu kumuoa Juwairia, si tayari hawa wengine wanakuwa ni shemeji zake Mtume? Sijui sawa? Wakasema hili linaweza likapelekea, hebu tuwaachie huru washemeji zake Mtume. Kitendo cha hawa Waislamu kuwaacha huru hawa mateka, sawa, kwa sababu tu ya Mtume kumuoa Juwairia na katika upande wa pili kumuoa Safia bintu Huyai, sawa sawa, wale watu walikuwa ni sehemu au ni sababu ya kusilimu na kuingia katika Uislamu. Hii inaitwa hikmatu siasa, kumaliza uadui kati ya Mtume na maadui zake kwa kupitia ndoa. Sasa kwenye lile swali lilorudi kwenye kesi ya Abdul Hamid, ndio imekuwa mada hivyo hivyo. Mwenyewe nilikuwa sijapanga cha kuongea, lakini nikaomba nizungumze. Sasa alhamdulillah, basi ndio imekuwa mada. Kwenye haya maswali manne kuna swali moja lile la nne alilohusiwa Mtume. Sijajibu la tatu hapo wala la nne. Nimejibu maswali mangapi? Nimejibu kwa nini wanaoingia wamesema Qur'an man dakhalahu kana amina, ndio nimejibu, na kwa nini Mtume ameoa wake wengi kuliko sheria aliyokuja nayo, si ndio? Ndio hili nimemaliza kulitolea. Sasa lile swali la nne lile Abdul Hamid Kishki kwenye ile skanda mnayosema, alipokuwa analijibu swali la nne, kama unakumbuka, kama Qur'ani ingekuwa ni kitabu cha kweli, kwa nini mtume wenu aliambiwa in kunta fi shakki mimma anzalna ilaika, kama una shaka na tunayokuteremshia, fasali alladhina yaqrauna alkitaba. Alipokuwa Kishki anajibu swali hili, akataja kisa kimoja kirefu sana chenye maswali na majibu kati ya mtu mmoja anaitwa Abdul Yazid pamoja na Fadli. Hichi kisa ndo amekitaja hapo. Ukisikia kama kuna shehe mwingine alikisema, ilikuwa ni copy and paste, lakini mimi nimekisikia kwenye kisa hiki cha Abdul Hamid, na baada ya kukihifadhi kile kisa nikasimama nacho msikitini siku ya Ijumaa, ndio mtu mmoja akasema, ah, Kishki, umeelewa? Sijui ni mfano nitakuonjesha, sio muda wangu. Kisa cha huyu Abu Yazidi alikuwa ndio anajibu Kishki swali hili la nne, waulize Mayahudi na Manasara kama una mashaka na tunachokuteremshia. Majibu ya swali hili yalimpelekea Kishki kutaja kisa cha mtu anaitwa Abu Yazidi pamoja na Fadli. Yaani siku moja Abu Yazidi alikuwa anaishi Basra pale, alikuwa amemaliza kusali salatu alfajiri, akawa amejiegemeza kidogo, ukampitia kama vile usingizi. Katika usingizi ule fasamia, si ndio bwana, akasikia sauti inamwambia kwamba leo Manasara watakuwa na ibada katika kanisa, fatawadda wadhhab ilaihim fasawfa tajidu min hikmati llahi ajaba. Akatawadha, yani anapewa amri ya Abu Yazid kwamba leo Wakristo katika jumba lao la ibada watakuwa na ibada, hebu nenda utakuta hikma ya ajabu. Sasa Abu Yazid akatawadha, alipomaliza kutawadha Ingia kwenye kanisa. Alipoingia kwenye kanisa, sawa bwana, aliposimama yule padri akasema al-yaum Basra, Iraki, akasema yule padri, ana la astati'u an atahaddath wa bainana ashabu Muhammad, akasema mimi leo siwezi kuzungumza kwa sababu ndani yetu humu kuna mtu wa Muhammad. Wale waumini wakamuuliza, wama adraka annahu Muhammadi, umejuaje? Kwa sababu wakijitazama hawaoni tofauti. Nakuja si Muislamu huyu kaingia kanisani, lakini wakijitazama hawaoni tofauti. Wanamuuliza padri, wama adraka annahu Muhammadi, umejuaje kama huyo ni mfuasi wa Muhammad? Majibu ya padri akasema, inna ashaba Muhammadin simahum fi wujuhihim min athari sujud,